Zaidi ya vyandarua 1,600,000 vimegawiwa kwa wakazi wa mkoa wa Kagera na Tabora ikiwa ni katika kuhakikisha kasi ya maambukizi ya malaria inapungua, ambapo Tabora ni kinara kwa asilimia 23, Kagera ikishika nafasi ya tatu kwa asilimia 7. Hali hiyo imefanya taasisi zisizokuwa za kiserikali kutakiwa kuleta matokeo chanya pamoja na kusaidia wananchi kuondokana na matatizo mbalimbali ya afya. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa ugawaji wa vyandarua kwa kila kaya uliofanyika Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema.
Lakini kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wa Afya, niwashukuru sana watumishi wa mkoa wa Kagera. Mmetutoa kidedea, mmetusaidia sana na mmetoka mbele, mmeisaidia serikali yenu wakati wa majanga. Jipigeni makofi watumishi wa mkoa wa Kagera. Tunawashukuru sana. Leo tukishirikisha vizuri ofisi za wakuu wa wilaya, tukashirikisha vizuri ofisi tu za wakuu wa wilaya na tukaenda, mkuu wa wilaya anaweza akaenda kila kijiji na wakatoka watendaji na wakatoka sijui mabalozi na wakatoka kila mtu pale pale, tukatoa elimu na wananchi wakiwepo, elimu ikatolewa na neti ikagawa pale pale na kila kitu kikafanyika kwa risosi ndogo ambayo tunakuwa tumeshirikiana na tukapunguza gharama kubwa ambayo tungeitumia.
Jina naitwa Johari Musa Mtanda, ni mkazi wa hapa hapa mtaa wa Uhuru, mkoa wa Kagera. Nimefurahi sana kupokea hii neti, kupokea hii chandarua na tunashukuru, na nitakuwa balozi kwa kuwashauri wenzangu tuzitumie vizuri hizi neti, tusizifugie kuku, tusiziwekee samaki, tusiziwekee senene, tuzitumie kwa kujikinga na malaria.
Naitwa Donson Daudi Mkulas, lakini nimesikia viongozi wetu wanaweka msisitizo kwamba iundwe bylaw kwa ajili ya kufuatilia wale watu, kwa sababu ni upotoshaji ambao upo. Mimi ni baba na nikilala kwenye chandarua najikinga dhidi ya malaria. Wengine wanapotosha kwamba sijui jogoo wiki, sijui ni vitu ambavyo havipo kitaalamu. Vyandarua hivi vinatoka Wizara ya Afya ambapo kuna wataalamu na serikali haiwezi kuleta vitu ambavyo haviwezi, ni vya kutuathiri sisi, naleta vitu ambavyo ni vya kutukinga. Kwa hiyo ni wasihi sana Watanzania wenzangu na wananchi kwa ujumla kuendelea kutumia vyandarua ambavyo serikali inatupatia bure. Ni gharama kubwa sana serikali inatumia, lakini tuishukuru, tunamshukuru rais wetu na wasaidizi wake wote. Tuendelee kutumia vyandarua na tusivitumie nje ya matumizi na maelekezo tuliyopewa.
Shughuli hiyo imetekelezwa kwa shilingi bilioni 4.8 kutoka mfuko wa Rais wa Marekani wa PMI kupitia msaada wa shirika la Marekani USAID ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.